Piganieni madam. It's time now.
Wakuwe wasikue, foundation is and must be there. Wakuwe wasikue, foundation itafanyika kwa taarifa yao.
Itafanyika.
Alafu unajua nini, Anayeko ameenda kwa platform ya Diana Ross akatype hapo chini ati "Finally I am free."
Yeah.
Kwani kuna mtu alikuwa amemfunga chains kwa nyako ama alikuwa anajipendekeza pendekeza kama Absolute Travelers, ati "Madam, hebu madam, check your balance, check your balance."
Alikuwa ameshikwa.
Yeye na Absolute Traveler tofauti ni gani?
Same WhatsApp group.
Akwende.
Ati kuna mtu anasemaje hapa? Nani anasemaje? Ati Norbert anasema ati juu wako majuu majuu Makchiev. Ah, ya nani wacha kunichekesha. Lakini guys, tuongee tu kweli.
Eh, Ayeko ametembea hii ni one month Ayeko amekuwa one month Kenya.
Raundi raundi ni too much. Acha niwaambie.
Ayeko ametembea hata kain home na watoto, anatembea tu kumit manyoka, anatembea tu kumit manyoka.
Ametembea kwa marafiki wote wa Presta, ametembea na maselebu wote. Aya, kurudi tena Mayu tena amehakikisha mpaka amefika kwenye Jason na amerupriti wako. Like for real.
Huyo ndio sumu anayeko, ushindwe na ulegee. Huyo ndio sumu kubwa imeharibu timu yako.
Aende kule hizo pesa zake.
Kuna mtu anawaambia hapa anaitwa Mwenda Simu anasema Moon Goddess warned us we ignored.
A friend to everybody is a friend to nobody.
Hizi vitu mnaambiwa
Yes,
A friend to everybody is a friend to nobody.
Moon amekuwa akiwaambia tuna ignore.
Moon Goddess aliona na watu wakamdharau.
Na Moon hizi vitu anazionanga jamani, guy. Moon uko wapi? Moon nilikuwa nimekuona hapa.
Hata Bosman kuna time alisema, hata Bosman kuna time alisema hii cabinet hii kuna manyoka ndani na siku moja itakuja kulipuka, na ndio hii wamejionyesha wenyewe kwa rangi zao.
Hujui Moon Wa hujui, Dennis hujuangi Moon ni mganga wetu wa TikTok, hujui?
Eh. Lakini guys, lakini wacheni niongee.
Atakusomea nyota.
Mnajua mpaka kuna mtu alijiapisha, alishika Bible akajiapisha. Unajua hiyo itamkula jamani, guy.
Kula kabisa na imwangushe kwa hiyo gari. Seriously? Kita na Bible.
Hebu niambieni, hawa watu ni prank wako nao ama walikuwa serious? Hebu kwanza tu confirm hiyo. Lakini hakuna prank kama hiyo. Hakuna prank kama hiyo.
Eh, tukipata ni prank.
Ah, ikiwa prank ni sawa tu, tutawachamba tukisonga na maisha, kwani ni nini?
Kitawaramba. Ah, lakini Pauline do you have something to say?
Na mbona Brina anatoa flowers?
We, nakumbushwa na mtu
Ya uja ya utiaji anataka ku blackmail.
Wacha.
Mimi anadhani anani hata akinitumia flower. Nimefurahi majuu na nakawianga hata gift.
Inakaa prank by the way.
Guys, kuna mtu hapa hivi anaitwa Elvis Dawak Lands and Properties. Huyu ni mfanyikazi wetu wa ofisi ya Dawak ya Malindi, ananiambia niwakumbushe about acres and 50 by 100. Site visit ni date